Tupo katika viwanja vya Manungu vilivyopo katikati ya kiwanda cha Mtibwa Sugar, na kilichotuleta hapa ni kutazama mtanange mkali kabisa. Simba wamekaribishwa leo na klabu ya Mtibwa Sugar. Mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC kwa upande wao, timu zote mbili zilikuwa zinaanzia hapa. Mtibwa ameanzia nyumbani, Simba anaanzia ugenini baada ya kutoka Tanga na kombe la ngao ya hisani wameibukia hapa. Naitwa Emeso Eliudi, endelea kufuatilia J5 TV. Nipo na mashabiki wa klabu ya Simba hapa, tupate kusikia kutoka kwao wamesafiri kutoka wapi kuifuata klabu yao kuja kuwashuhudia wachezaji wao wapya. Bwana mzee wangu, salama kabisa.
Bwana safi. Safi, mambo vipi?
Naona umetinga uzi wako mpya kabisa wa Simba.
Yaani vibaya, uzi wa bei kubwa.
Bei kubwa.
Yaani hakuna uzi mwingine wa bei kubwa kama huu hapa.
Wanasema baada ya ngao ya jamii mnatamba mtaani siku hizi.
Vibaya, yani tumewaua vibaya, yani watani.
Japo wanasema dakika 90 hamjawahi kufunga. Dakika zaidi ya 180 mechi mbili mlizocheza mmeshinda kwa penalti zote.
Ndio hivyo, ngao ya hisani lazima ina finali. Sasa finali kama ukishindwa kwenye dakika 90 lazima upigwe kwenye finali. Unaona? Kwa majina anaitwa Amini Muhidini, ni mshabiki wa Simba, nimetokea Kibati, nimekuja kuwakilisha Simba yangu hapa kwa Mtibwa.
Kutoka Kibati kuja kuifuata Simba, matarajio yako makubwa ni yapi hasa?
Bana, matarajio yangu makubwa ni kumpiga leo Mtibwa mbili. Ndio matarajio makubwa kwa siku ya leo yani. Yaani Simba tunampiga Mtibwa hapa hapa nyumbani kwake mbili.
Sema uwanja huo kidogo unakuwa mgumu kwenu.
Uwanja sio mgumu kwa sababu nani game ya mwaka jana iliyotoka hapa tumempiga hapa hapa.
Za kutosha.
Za kutosha. Kwa hiyo tunatonesha pale pale yani.
Kutoka Tanga, vibe la kutoka Tanga na ngao ya hisani, mnavimbaje? Mnakuja tena hapa kwa kabili Mtibwa, mechi yenu ya kwanza ya ufunguzi. Pengine matokeo ya mechi ya kwanza ya ngao ya jamii yanaweza kawa msukumo mzima ya kwenu nyinyi kufanya vizuri katika mchezo wa kwanza wa ligi.
Na ndio maana ukiwa nani timu kama mfano Simba inatakiwa yani ukishatawa ngao ya hisani lazima ndio moja kwa moja ndio tarajio la kuchukua makombe. Yani ukishakuwa wewe bingwa wa ngao ya hisani ni moja kwa moja makombe lazima tuyabebe yote.
Kombe la makao mliacha.
Hatuliachi, hatuwezi kuachia. Mbona wana mchezo wa kombe tuwachukua bila shida yani.
Yanga wanasema hawa wamewaachia tu mwaka huu kwa ngao ya jamii, lakini huko kwingine msahau kabisa.
Hatuwezi kusahau kwa sababu wao ndio wamechukua miaka miwili ya nyuma, lakini waangalie sisi ngao ya jamii tumechukua miaka minne nyuma. Kwa hiyo sasa hivi imerudi kwao, yani imerudi nyumbani. Kwa hiyo lazima tuwapige tena. Yani hii ni moja kwa moja makombe tuwachukua.
Na shughuli imeanzia hapa.
Na inaanzia Mtibwa hapa ugenini, inapigwa Mtibwa anapigwa mbili.
Ugenini. Mchezaji gani ambaye anategemea kwenye mchezo wa leo ataperform vizuri zaidi?
Yaani mchezaji hapa atakao perform leo zaidi ni ule ule aliwapigaga hapa Mtibwa Baleke, atawaua.
Na leo yupo.
Yupo hana shida.
Kikosi cha Simba pengine ukikitazama msimu huu utofauti wake ukoje na msimu uliopita? Pengine mabadiliko ambayo mliyatarajia baada ya usajili mnayaona kama mashabiki?
Yaani kile kikosi cha Simba kilichokuwepo ni kizuri zaidi kwa sababu tumefanya maboresho mazuri. Usije ukaona ngao ya hisani ukasema kwamba wai imechezwa hivi imetokea dakika 90. Hapana. Yaani marekebisho yale ni moja kwa moja itakuwa tutampiga. Yaani tutapiga yoyote atakayoingia ndani ya mfumo wetu.
Wakati mnye mpo huku, lakini wenzenu wanajipanga kimataifa kucheza Jumapili tarehe 20 na kwenye mechi ya kimataifa ya kwanza kabisa klabu bingwa barani Afrika Young Sports Club. Unadhani pengine mechi zao zinawatisha nyie kwamba bado?
Bwana, mechi sisi ya klabu bingwa haitutishi kwa sababu sisi tunaanzia awamu ya pili. Kwa hiyo wao wanaanzia awamu ya kwanza. Timu kubwa utakavyoona timu kubwa yani ni ile inayoanzia awamu ya pili, sio inaanzia awamu ya kwanza. Kwa hiyo sisi hatutishiki kwa lolote, sisi tunapiga tu. Hata huko klabu bingwa ndio matarajio yetu ya moja kwa moja.
Mkitoka hapo mna mechi nyingine nyumbani, mmejipangaje?
Tumejipanga kuwapiga Dodoma Jiji bila shida.
Mapema tu.
Mapema tu.
Hamwachi kitu.
Hatuachi kitu kwa sababu ni mpango wetu tuliopanga wa kutoa kombe mapema la ligi. NBC lazima itue Simba mwaka huu bila shida.
Mwaka huu umeamua. Ufalme unarudi.
Hakuna shida.
Pamoja sana. Mzee wangu shikao.
Tunaunguruma.
Marhaba, habari yako bwana?
Salama kabisa.
Naam.
Sijajua upo upande gani, mwenzako anatamba tu.
Mimi naitwa Athumani Semchali, mpenzi na mkereketo wa Simba Sports Club, natokea Kibati.
Kutoka
Kata ya Kibati, wilaya Mvomero, mkoa wa Morogoro.
mpaka hapa kuifuata Simba au umefuata Mtibwa?
Naam, nimefuata Simba Sports Club.
Na wewe ni shabiki wa Simba.
Bingwa wa NBC na mabingwa watarajiwa wa NBC na vikombe vyote vitakavyogombaniwa ndani ya nchi na nje ya nchi hii.
Na Super Cup pia.
Kila kikombe.
Kikosi chako wewe mzee inaonekana muda mrefu sana.
Naam.
Umeshuhudia mechi nyingi sana za Simba.
Sawa.
Pengine katika misimu yako yote ni msimu gani ambao unajua kwamba Simba ilifanya vizuri zaidi?
Simba alifanya vizuri 2019 20, lakini naamini mwaka huu Simba itafanya vizuri zaidi kwa sababu Simba kwanza kikosi chake ile first 11 ya kwanza ile hakuna mchezaji hata mmoja ambaye ameng'oka pale. Halafu Simba imekuja imefanya usajili wa wale ambao walikuwa wanakaa benchi kusubiri hesabu kama kuna mmoja atapwaya pale ili waingie. Ndio tulioleta mashine zile za kimataifa zinazotisha Afrika hii. Naam.
Katika uwanja huu pengine Simba wana historia gani kubwa zaidi?
Simba akija hapa anashinda.
Simba anashinda, na bahati nzuri kwa sababu Simba tuna vikosi viwili. Tuna kikosi ambacho kinaweza tukucheza mpira kwa Mkapa, na kuna kikosi kingine ambacho kinacheza uwanja wowote ule, hata ukitupeleka wapi huko, Hata mvua inyeshe tunashinda sisi.
Hata mvua inyeshe. Kikosi ambacho unadhani kinaweza kinafaa kucheza kwa Mkapa na kingine kucheza Manungu ni kama kipi? Unaweza kukitaja?
Hiyo anajua mwalimu, lakini sisi tunamwamini mwalimu, na yeyote atakayempanga ni moto wa kuotea mbali. Kama ambavyo amempanga kwenye ngao ya jamii.
Yote.
Watu walikuwa wanadhani kwamba kwa Boko ni mipango ya mwalimu. Sisi Yanga kwa mara ya mwisho tumemkanda 2 kwa yai mechi ya mwisho ya NBC. Kwa hiyo mechi hii kumchapa kwenye ngao kwenye matuta ni bora zaidi kuliko tungempiga dakika 90, maana angekuwa na maneno ya kutamba kwamba tungefika penalty, tumekupiga kwenye penalty pale mechi ya mwisho ya NBC tumekupiga dakika 90. Sasa huna pa kukimbilia sasa hapo.
Golikipa umemwona yule mpya?
Mashine sio mchezo ile. Akiweka hivi anadaka mpaka mashabiki.
Anadaka
Mpaka mashabiki.
Wenzako wanakuambia anadaka hadi upepo.
Hadi upepo, vumbi. Acha sisi ati mdaka mishale. Mtu anadaka upepo. Nasema tunamdaka mishale.
Mishale inaonekana.
Mishale inaonekana, upepo haonekani.
Wanakuambia anadaka hadi dhambi.
Yani balaa, umesikia? Yani yule sasa hivi Diarra.
Hadi waganga kienyeji anadaka.
Diarra mwenyewe pale sasa hivi anamuogopa yule dogo Alisaumu.
Kwa nini?
Kitu alichofanya pale si mchezo Tanga. Tanga akafanya mauaji yule mdogo. Yaani kila mtu anamzungumzia huyu Tanzania wani. Ile ni kweli Tanzania wani.
Na ameweka historia.
Akaweka historia kubwa sana. Hakuna mtu yote atakayomkuta yule dogo. Penalti 3, unaona? Kwenye dabi ya Kariakoo wale ikachezwa pale Tanga.
Pamoja sana bwana.
Hamna shida.
Sisi bado tupo, endelea kuwa nasi.
Haya, poa poa.
Asante sana na mtazamaji wa J5 TV, na haya ndio mambo ambayo yamejiri hapa nje ya uwanja huu wa Manungu ulipo Mtibwa. Na hawa mashabiki wa klabu ya Simba umetoka kuwasikia namna ambavyo wamejipanga kuendeleza furaha yao ambayo wametoka nayo kule katika mkoa wa Tanga baada ya kutoka na ngao ya hisani. MS Eliud ndio jina langu, endelea kuwa nasi.